Kwa nini unatazama kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako na huoni boriti iliyo jichoni mwako? Unafiki huu, Kristo anatufundisha, ni kizuizi cha kweli cha upendo. Ninapowajibika na Marian Subanese. Anza na moyo wako, ondoa boriti iliyojificha, ndipo kwa neema ya Mungu utaweza kuona wazi na kusaidia wengine. Ninapowajibika.
Naam, karibu. Leo tunaposherehekea Sikukuu ya Kutukuzwa kwa Msalaba, ningependa nikuulize swali la moja kwa moja. Msalaba wako wa kila siku ni upi? Kwa sababu kila mmoja wetu ana msalaba wake, na Kristo anatualika kuubeba kwa imani. Ninapowajibika kwa imani yangu, ninatambua kwamba msalaba sio mwisho wa safari, bali ni daraja la ushindi. Ninapowajibika kama mzazi, ninakubali msalaba wa kulea watoto wangu hata wakati uchumi unanipeleka pabaya. Ni mama sokoni anayehangaika kupata karo ya watoto wake. Ni baba anayefanya kazi mbili ili familia isipungukiwe na chakula. Wanaweza kuona ugumu, lakini wakiweka familia yao mikononi mwa Mungu, huo ndio msalaba unaogeuka kuwa ushindi. Ninapowajibika kama kijana, ninakubali msalaba wa kutafuta kazi bila kukata tamaa. Ni kijana anayeshinda na makaratasi ya CV mikononi, lakini bado anaamini Mungu atafungua milango. Ni mfanyikazi anayepanda matatu kila siku kutoka Embakasi hadi Industrial Area, akijua mshahara ni mdogo, lakini anabaki mwaminifu kwa kazi yake. Kwa macho ya wengine ni mateso, lakini kwa macho ya Mungu huo ndio msalaba unaomjenga. Ninapowajibika kama Mkristo, ninakubali msalaba wa magonjwa. Ni mama anayelala hospitalini na mtoto mgonjwa, bado akisali rozari kwa imani. Ni kijana anayekaa na maumivu ya mwili, lakini bado anasema, Bwana, msalaba huu ninaubeba nikiwa nawe. Afya ikidhoofika, bado msalaba huo ni nafasi ya kushuhudia imani. Ninapowajibika kwa maisha yangu ya kiroho, ninakubali msalaba wa upweke na kukataliwa. Ni kijana msichana aliyekosa kuelewa na watu wanamnong'onea, lakini bado anamwamini Mungu kwa furaha. Ni kijana aliyekataliwa na marafiki kwa sababu ya kushikilia imani yake. Kwa macho ya wengine ni upotevu, lakini kwa Mungu huo ndio msalaba unaomuinua. Kwa hiyo ndugu yangu, ninapowajibika leo na ninaposherehekea Sikukuu ya Kutukuzwa kwa Msalaba, najua kwamba msalaba wa familia unaweza kuwa daraja la upendo. Msalaba wa uchumi unaweza kuwa daraja la matumaini. Msalaba wa afya unaweza kuwa daraja la uvumilivu. Msalaba wa upweke unaweza kuwa daraja la neema. Kwa sababu kila ninapobeba msalaba wangu, siubebi peke yangu. Yesu yuko nami na ushindi ni wake.
Tuweze kuwajibika maishani mwetu.
Kwa nini unatazama kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako na huoni boriti iliyo jichoni mwako? Unafiki huu. Kristo anatufundisha ni kizuizi cha kweli cha upendo. Ninapowajibika na Marian Subanisi. Anza na moyo wako, ondoa boriti iliyojificha, ndipo kwa neema ya Mungu utaweza kuona wazi na kusaidia wengine. Ninapowajibika.